Umetukosea, uongozi umetukosea kwa upande wa mzungu.
Chali.
Da, tulikuwa tunazitaka ujua dakika 90 za mzungu tumeziona. Striker hatuna, striker tegemezi kwa mzungu. Uongozi umetukosea, bora angebaki Kagere.
Yaani bora Kagere na mzungu. Acha cha
Yani walichokifanya usajili wa kumuondosha Kagere Mugalu kumleta mzungu bado hawajatibu kwa mzungu pale bado.
Chali.
Yani watutafutie tu mbadala wa kwamba pa saizi tegemezi striker tutakuwa naye mashindano makubwa yanayokuja, na hata ligi tu saizi, ligi saizi ni ngumu, kila moja pointi tatu kuzipata sio kitoto. Boko alikuwa mzuri misimu iliyoisha kweli, lakini sasa hivi da kwa mzungu hapo uongozi wa Simba inabidi uangalie utaratibu mwingine wa kufanya.
Chali. Watu wanahofia kutetema, mtu atatetema sasa hivi.
Mshaanza kuwa na dalili ya kwamba ubingwa mwaka huu pia mnaweza mkau.
Kama ndo hivi bila striker kwa mpira wetu hapa nyumbani, tusitake kufananisha eti Man City kacheza msimu ulioisha bila striker, winga tu ndo alikuwa anatengeneza magoli. Sisi bado kisoka, wenzetu kule vitu vingi vinavyowabeba uwanja na vitu vingi tu, miundombinu ya kimpira, lakini sisi hapa kwa mzungu aise tumepigwa.
Kuona lia na mzungu.
Yani mimi nali kote sawa. Kote sawa, kiungo kwa mzungu
Ofia sikisinda karudi bosi.
yani kwa mzungu hapo kiukweli da uongozi wa Simba inabidi ufanye vitu vingine.
Kula hatari. Yaani huku Morrison kushoto, kulia Kisinda.
Sasa umeona kazi hiyo sasa.
Nje kuna Faridi, nje kuna Moloko. Taita maji mma.
Hapo yani kwa mzungu kiukweli bado aise uongozi wa Simba hujafanya kitu upande wa striker bado. Kwa msimu huu hapa na dirisha tayari lishafungwa. Tulijua, tulitazamia kwamba tumemwacha Kagere Mugalu, tazamio letu litakuwa kwa Manzoki. Sasa sijui Simba kashindwaje kuvunja mkataba kwa Manzoki ikiwa Mbeti katoa hela huku mashindano yale makubwa tulitolewa, bado tumerudi na hela tu vile vile. Sasa sijui tumekwama wapi viongozi wa Simba kushindwa kumchukua mshambuliaji ikiwa tuna uhitaji wa kufika hatua ambayo Simba ni klabu kubwa Afrika. Sasa kiukweli waangalie tu taratibu, wafanye utaratibu mwingine wa kuhusu striker pale Simba. Shida ni hiyo hiyo tu, mbele tu kule kote ndo ubovu unapokuja kuonekana. Kote tuko sawa, ila mbele tu striker.
Kaka, wewe unasemaje kwenye Simba yetu?
Bwana, kwenye Simba yetu kwa kweli kikosi sio kibaya sana.
Aya, yalia.
Yaani kiukweli kikosi sio kibaya sana, ila pale mbele wametukosea sana viongozi wa Simba kwa sababu tulivyokuwa tunategemea sivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo waangalie, kwa sababu dirisha limeshafungwa, naamini dirisha lijaa, dirisha dogo waangalie kidogo pale jicho la tatu. Tunasema tunaita jicho la tatu. Kwa sababu dirisha limeshafungwa, hatuna ujanja. Inabidi tukubaliane na hali. Ila dirisha dogo wapambanue akili zao, mawazo, fikra, kila kitu wahamishie kutafuta striker ambaye ataweza kuja kubeba Simba. Lakini kwa sasa hivi Dejan, shughuli tu, kazi tunayo.
Amesema mumpe muda.
Hapana, kwani mbona nani amefunga magoli mangapi kwenye ligi kuu? Nani msimu wake wa kwanza kuchezea Simba? Kwa nini ameweza yeye ashindwe nani?
Moses Phiri.
Moses Phiri ameshinda goli mbili. Game mbili tofauti ameshinda goli mbili. Yeye ana ugeni kiasi gani?
Sasa shafunga moja.
Hata kama amefunga moja basi jitihada zionekane tuweze kumpenda. Simba nani Dejan akifanya mazuri naamini huku mtaani wote tutakuwa na furaha. Kwa sababu tuliokuwa tunakisubiria kitakuwa kimeshatimia sasa. Lakini kwa mfumo ule kwa staili zake hatuwezi kufika mbali. Mapema sana tutanyosha mikono. Tumetia aibu sana msimu ulioisha.
Kuna dalili ya kukosa ubingwa kabisa.
Kwa staili zetu itabidi tukose bingwa kutokana kuna sababu za msingi. Ushaona kabisa pale striker hatuna. Kama striker hatuna, kwa nini striker hatuna? Kama striker hatuna, tufanye lipi tuweze kupata striker ili aibu ya msimu ulioisha usijirudie. Makombe matatu tumeyakosa kweli. Kwa Simba hii tunayojua sisi ni aibu kubwa sana. Kwa viongozi watutoe, watufute machozi yale ya msimu ulioisha. Viongozi.
Msichachawe. Mbona mnachachawa wazee? Kisinda tu ndo anapa hii hofu. Sema nini? Kiuhalisia jamaa apewe muda kidogo. Kwa sababu hata ukiangalia view, nini nani zile highlights zake kwenye YouTube, sio mtu mbaya, but yule jamaa anahitaji mtu wa kumchezesha. Akimkuta yani ile fomu ya Chama ilivyoanza kurejea sasa hizi, Ikimkuta yule jamaa kweli, na yule jamaa ukimwangalia hata mikimbio yake anaonyesha ni striker wa maana kabisa. Mi bwana ni si mwana Msimbazi. Mi ni mwananchi. Mi ni mwananchi, but mimi achia mbali kuwa mwananchi, huwa napenda kuongelea kitu kwa uwazi. Mi ni shabiki wa mpira na shabiki wa kitu kizuri chochote. Misimu minne iliyopita, wajomba walikuwa konki. Walikuwa on fire, hatari. Umeelewa? Lakini kiuhalisia hicho naongea mdogo wangu hapo ndio maana analalamika sana. Huyu Simba alialia. Hali ugali Simba ikifungwa. Chali. Shida iko sehemu moja. Viongozi wa Simba kweli mmeteleza. Mimi kama mtani na washauri. Huwezi ukamwacha top scorer wa timu misimu minne mfululizo, mitatu mfululizo, mitatu izidi, mitatu mfululizo. Hata msimu wa mwaka jana ambao umepoteza makomba na nini makombe yote, yeye ndo ni mfungaji namba 2 kwenye timu, si ndio? Eti akasema hafiti kwenye mfumo. Sawa? Mkamwacha akaondoka. Sawa? Alafu then mmoja kumleta striker ambaye kumbuka wabongo sisi sio wavumilivu. Nikikumbusha sisi kwetu tulikuwa na kina Sapong, kina Yikpe baba.
Mlinga
Wakina Molinga, at least hata Molinga alikuwa anatupia tupia magoli.
Nchimbi.
Ila hata Nchimbi at least, ila Yikpe na Sapong ilikuwa issue.
Nchimbi kaondoka msimu mzima na goli moja.
Alafu kumbuka hizi timu zetu mzee, sisi mashabiki muda wetu vibe liko. Umeelewa? Kwa hiyo kiuhalisia hapo kidogo ameteleza, lakini Simba kwani mzigo wa Mbeti si umeingia wazee?
Mimi hapo
Mlishindaje kutoa milioni 400 hiyo kwa Manzoki? Sema nini, msijali. Wanangu huku Kisinda, huku Morrison. Miaka hiyo mnasafa hiyo. Na mwaka huu hivi Nabi ameambia afika wapi? Makundi tu. Nabi kaambiwa makundi tu, lakini kwa dalili zilizopo robo robo hivi tutatetema sana pale ufunguo. Hapo unajua ameongeza miaka miwili eh?
jana
Unajua lakini ameongeza mingapi?
nasikia akaongezewa miaka miwili.
Amesema mingapi?
Lakini wanasema Simba ni wanajua kucheza mashindano ya kimataifa, ni kwamba hawezi akawa na hofu ya kimataifa. Hiyo nalichukuliaje wewe?
Tunarudi tu pale pale kwamba tunacheza. Msimu ulioisha tulikuwa na striker. Sasa tunacheza mashindano makubwa, tegemezi mbele kule ni nani ambaye tunaweza tukamtazama kwa sasa hivi kwamba mipira itamfikia, ana kitu anaweza akafanya akatuonesha. Mashindano yale ujue kila mmoja ana mchezaji huko kwenye ubora, tena sio ubora wake ni wa hali ya juu.
Watu wamejiandaa.
Sasa tunapokuja kusema tuna mawinga, tuna mafullback, striker ndo hivyo tena.
Watu wameweka pesa.
Mimi binafsi ukiniuliza mpaka saa hizi, ukinitolea Boko panga pangua mbele niweke na nitakwambia mweke Moses Phiri, sio mzungu.
Na Moses Phiri naturally ni winger.
Na sio namba yake ile kwamba unamweka eti kule, sio namba 9 yule.
So namba 9 ni false 9.
Sasa uongozi hebu, yani ujue kinachoniuma tu mimi kwamba Mbeti hela aliyoiweka na hela aliyotaka Manzoki kuvunja mkataba eti imeshindikana. Da.
Unajua kingine kwa kujazia hapo hapo, Simba ya msimu uliopita ilikuwa na uwezo wa kucheza bila striker. So hii ya msimu wa jana ambao imechukuliwa makombe yote matatu na Yanga, ile ya misimu minne, ile ilikuwa na uwezo wa kucheza bila striker na ikapata matokeo. Kwa nini? Kwa sababu magoli yalikuwa yamegawashwa kwa viungo washambuliaji. Umeelewa? Yaani walikuwa hawamtegemei kiungo nani mshambuliaji. Miquissone atakufunga, Chama atakufunga, Bwali atakufunga. Si umeelewa? Lakini Simba ya sasa hivi mjengo wake inaonekana kutegemea mshambuliaji. Umeona? Ndio alitolea mfano kama Man City. Man City mwaka jana imecheza, msimu ulioisha imecheza bila mshambuliaji kwa sababu gani? Yaani viungo wake tu wanaozunguka pale mbele yalikuwa magoli tosha. Umeona? Yaani ukimgusa huku nani Kagundo goli, Sterling goli, Riyad Mahrez goli, sijui David Silva goli. Sasa nani sasa nani Pep kaenda kumchukua mshambuliaji? Kwa sababu kwa sasa hizi ushindani utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nahitaji kitu pekee ambacho kinaweza kikanibeba ni nini? Magoli. Kumbuka karibia misimu miwili mfululizo Man City na Liverpool wanatofautiana pointi moja na magoli tu. Umeelewa? The same to ligi kuu sasa hizi. Sio kwamba mimi mwenyewe mwananchi mzee najidai, nashangilia, nasema niko bora, lakini sio kwamba najihakikishia ubingwa 100% kwa msimu huu. Hapana. Msimu huu ligi ni mgumu mzee. Msimu huu ligi ni konki, afu iko on fire eh. Sisi tumeangalia wakubwa wa Kariakoo, yani tumeangalia Dar es Salaam, Yanga, Simba, Azam. But babu kuna Geita, babu kuna Singida Big Stars, mzee kuna waja wa Kusini na Mungo nyoko hao, so poa. Ukitajiwa majina ya vifaa vilivyoshuka hapo, so poa mzee, si umeelewa? Kwa hiyo tusiwachukulie poa. Coast imeuzwa, imebomolewa sana msimu ulioisha, lakini Coast imesajili.
Nadhani game ya kwanza na Yanga watu wameiona. Umeelewa? Kosti haiko vibaya. Kwa hiyo ligi ya msimu huu I say heko. Unajua, na ukiangalia zaidi kinachoangazia zaidi mpaka ligi inazidi kuwa kubwa ni nini? Kwa sababu ya uwekezaji. Umeelewa? Uwekezaji ule ndio uliosababisha ligi iwe. Kumbuka kuanzia saizi mshindi wa kwanza anachukua ile milioni 500. Sawa? Lakini mpaka mshindi wa mwisho anayeshuka daraja, imagine anapewa milioni 20. Sasa imagine unafikiri kuna ushindani utashindikana hapo? Ndio maana watu wameweka mzigo wa maana. Au Singida babu? Hiyo Simba na Yanga wenyewe tujipange wazee. Au Singida tumeona. Tumeona Singida walivyo wa moto.
Tumalize wanangu.
Yeah.
Tumalize kila mmoja na timu yake na matarajio yake.
Asemi kama mwananchi. Mimi kama mwananchi mzee pale aisee nasubiri vitu vikubwa sana na matarajio na mambo makubwa, si tu ndani ya ligi. Na naamini timu yangu itafanya vyema hata kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini si hilo tu, ili tuweze kuliwakilisha taifa yetu vizuri, napenda vilabu vyangu vyote vinavyotokea nchini Tanzania kwenye ligi yetu pendwa Afrika Mashariki na Kati, ligi bora, ligi namba 10, na nadhani kunakoelekea tutaenda kuwa juu zaidi tukiondoa huu ujanja ujanja wa TFF na mambo mengine. But naamini, naiombea Azam, naiombea Simba watani wangu wafanye bora, naiombea Geita. Kama timu zetu zote nne zikifanikiwa kureach makundi, group stage tu inatosha. Pointi za nchi yetu zitakuwa juu na ligi yetu itaonekana bora zaidi. Kwa hiyo naomba rai kwa viongozi wa hizi club zote nne zinazowakilisha taifa la Tanzania katika Champions League, I mean CAF pamoja na Confederation. Aisee, wasifanyie masiara. Na sio huku tu, unavyozungumzia Tanzania unaongelea na Zanzibar pia, mainland. Kule kuna KMKM, sijajua na timu nyingine ile ya pili. Yaani naomba viongozi wawe serious. At least target ya kwanza ya mwalimu apewe iwe makundi. Ile pale kama kila timu. Sasa hizi Simba ipo nafasi ya 17 katika klabu bora Afrika. Sawa? Sawa, na Mungu iko nafasi sijui ya 77. Sawa? Yanga kwa nini hajakaa hapo? Kwa sababu ana misimu karibia miwili hajafanya vizuri. Kwa hiyo kama hizi timu zote nne zikifanya vizuri, pointi zikiongezeka, Simba kana pointi 4 sasa hizi, si ndio? Yanga kana pointi 4 kwa kufika makundi, Azam pointi 4, nani Geita pointi 4, zinakuwa pointi ngapi hizo? 12. Mzee, pointi 12 kwenye klabu nchi yetu inakuwa mwisho wa siku unakuta mzee kama wote tumefika makundi, sawa? At the end of the day hawa wanaita nini? Hizi nani klabu zinaongezeka. Kuna taifa kama Zimbabwe, Kenya zimefungiwa, sawa? Unakuta kwenye klabu kule kuna let's say kuna nafasi ya klabu kukava pale. Wanaangalia nchi inaongoza kwa points na ligi. Unakuta Tanzania tumo tuna pointi zetu 24 ngapi kule tumerichi quarter final. Umeelewa? Mwisho wa siku unakuta tunatoa timu 6. Confederation 3, CAF 3. Umeona? Ile nafikiri mafanikio ya nini? Ni ya taifa kwa ujumla. Na pale hasa ligi yetu inabi promoted zaidi. Kwa hiyo naomba viongozi, sio wa klabu yangu pendwa tu ya wananchi, kwa sababu kila mwananchi amezaliwa kwa mwananchi, wewe mwenyewe mwananchi. Sema kakaidi tu. Umeelewa? Kakaidi tu. Wafanye vizuri, tuna matarajio makubwa kama mashabiki wao. Na vile vile naombea na hao wenzangu Simba, watani.